Juni 4 mwaka 2024, karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Binti aliyefahamika kwa jina la Aquilina Martin mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa Nyamanoro wilaya Ilemela mkoani Mwanza, amefariki na mwili wake kukutwa ukiwa umetupwa uchochoroni ukiwa nusu uchi. Akielezea tukio hilo mbele ya waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo lilitokea Mei 27 mwaka 2024 majira ya saa 12 alfajiri katika mtaa wa Nyamanoro Mashariki wilaya Ilemela mkoani Mwanza.
Baada ya kukagua mwili huo, tuligundua kwamba binti huyu ambaye alionekana kwamba ameshafariki dunia alikuwa na michubuko sehemu za mgongoni na kwenye mkono wake wa kushoto. Tukio hilo baada ya kukaguliwa, mwili wa binti huyo ulitambuliwa na ndugu zake ambao wote wanaishi maeneo hayo ya Kilimahewa, na baada ya hapo mwili huo ulipelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba yule binti alipoteza maisha, aliuawa, lakini pia kukiwa na dalili za binti huyo kuingiliwa kimwili. Uchunguzi kuhusu tukio hilo bado unaendelea.
Mpaka sasa jeshi hilo linawashikilia watu wawili ambao ni Jovin Kamando mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kilimahewa, pamoja na Kelvin Raymond mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Kitangiri, ambao wote inasemekana kwamba walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu. Msemaji mkuu wa serikali Bwana Mobhare Matinyi amesema serikali haijaweka rehani mali yoyote kama ambavyo inaelezwa na baadhi ya vyombo vya habari na wachangiaji wa mijadala inayoendelea katika majukwaa mbalimbali kuhusiana na mikopo kutokea Korea ya Kusini ambako Rais Dr. Samia anaendelea na ziara yake. Matinyi amebainisha hayo hii leo Juni 4 wakati akizungumza na waandishi wa habari na kutumia fursa hiyo kuelezea historia ya mikopo ambayo Tanzania imekuwa ikiipata kutoka katika nchi hiyo.
Kwa ushirikiano wetu na Korea tangu ulipoanza 2014 na kupata mikopo hiyo niliyoitaja dola milioni 733, ikaja dola bilioni 1, na kabla haijaisha tumeongezewa zingine. Imetusaidia kufanya baadhi ya mambo nitakayoyataja. Mnafahamu kwamba hospitali ya Mloganzila nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam imejengwa, imefaidika na ushirikiano wetu unaotupatia mikopo kutoka Korea. Hivi sasa tunakwenda kufanya uboreshaji mkubwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, mradi wa pili huo. Lakini daraja la Tanzanite maarufu pale karibu na Selander Bridge limetokana na ushirikiano wetu na Korea. Tuna daraja la Jakaya Kikwete liko Mto Malagarasi ukiwa unaelekea Kigoma, ni ushirikiano wetu na Korea. Mkoa wa Kigoma ulikuwa hujaunganishwa kwenye gridi ya taifa ya umeme, umeunganishwa kupitia mradi wa Korea. Tuna mradi wa maji safi na maji taka mkoani Iringa, matunda ya ushirikiano wetu.
Ameeleza kwamba ushirikiano huo kati ya Tanzania na Korea Kusini uliwezesha awamu ya kwanza ya mchakato wa upatikanaji wa vitambulisho vya taifa pamoja na uwepo wa matarajio ya kuwezesha utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi Bagamoyo.
Itakumbukwa pia wakati Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA inaanza utaratibu wake wa kutoa vitambulisho, awamu yake ya kwanza tulisaidiwa pia na Korea. Tuna bandari ya uvuvi tutaijenga Bagamoyo, Korea, katika ushirikiano wetu. Tunakwenda pia kujenga hospitali nyingine Zanzibar itakokuwa na vitanda 600. Tunakwenda kujenga kituo cha kimataifa cha mikutano na maonyesho ya kimataifa Zanzibar. Tunajenga chuo cha Tehama Dodoma, na vyote hivi vimewahi kutolewa taarifa mbalimbali. Nimevikusanya ili muweze kupata kumbukumbu. Na pia tutakuwa na mradi wa umwagiliaji Zanzibar. Hiyo niliyoitaja haraka haraka ni miradi kadhaa, nadhani imefika 12 hivi ambao tunashirikiana na wenzetu wa Korea. Kama nilivyodokeza, mara rais atakaporejea kutoka katika ziara hii, kutakuwa na fursa ya waandishi wa habari kupewa taarifa za ziara nzima pamoja na mambo mengine, kwa kuwa ziara bado inaendelea.
Matinyi amesema kwamba ni matarajio ya serikali kwamba vyombo vya habari vilivyopotosha taarifa kuhusiana na mikopo hiyo vitaomba radhi kwa wasikilizaji na wasomaji wake pamoja na kurekebisha upotoshaji uliofanyika. Na serikali ya Ukraine imesema Italia itaipatia nchi hiyo mfumo mwingine wa ulinzi wa anga pamoja na silaha katika hatua ya kuisaidia Kiev kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inahitaji mifumo mingine 7 kama hiyo, ikiwa ni pamoja na miwili ambayo itasaidia kulinda eneo la Mashariki linaloshambuliwa zaidi la Kharkiv. Wakati hao yakiripotiwa, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema haoni hatari yoyote kuhusiana na kuikubalia Ukraine kutumia silaha inazopewa na Ujerumani kushambulia ndani ya Urusi na kwamba hatua hiyo haitopelekea kutanuka kwa mzozo huo. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.